God's covenant of wealth. Ninataka unielewe vizuri sana. Many a times tunaona utajiri kama utajiri ni wa mali tu. Bwana asifiwe. It's good to understand that wealth encompasses many things. Wealth encompasses peace. Wealth encompasses good health. Although tukisema wealth sana sana tunasema mambo ya material wealth, lakini ni mzuri usifunge mafikira yako ukifikiri nitaongea tu pengine mambo ya mali. Elewa vizuri sana, utajiri, mtu anaweza amua ni tajiri wa upendo. Na when you look at that, utaelewa vizuri sana mambo ya wealth. Again, ni mzuri sana usifunge mafikira yako mambo ya utajiri ukiwa kwa hii maisha. Bwana asifiwe. Ukiwa kwa hii maisha, don't close your mind. Uwe open sana, because mambo ile nitakuwa ninanena, utakuta by kujifungia hivyo ndivyo umekaa hivyo. Umekaa hivyo kwa sababu umejifungia hivyo. Kwa sababu wealth ingekuwa ni ya watu wachache, Bwana asifiwe, then Mungu angehesabiwa kama mtu ambaye anachagua watu katikati ya wengine. But the word of God says God is not a respecter of persons. Yaani Mungu haangalii sura ama nini kwa mtu amheshimu ndio ampatie na anyime mwingine. Amepatiana all the wealth which he has to somebody called a person. Si yule wewe unaona na yule mwingine. Person ni wewe, tajiri ni wako. Na kwa hivyo ninajua tumetoka background mbaya sana ya kuona hii ni ya wale na sisi tuko hapa. In fact, hata wakitembea, if they come closer to you, you literally run away from them, kwa sababu wewe hauko kwa hiyo class. That is not the truth. Again, ni mzuri sana kuelewa ni agano la Bwana ya mtu awe tajiri, awe na mali, awe in good health. It's a covenant. It's a covenant. God ameamua mambo ya mtu awe tajiri. Ingekuwa ni kitu anachukia, ingekuwa utajiri ni kitu Mungu anachukia, haingekuwa iwe ni agano ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe. It will not be a covenant. But God is interested. Na Mungu ako na haja sana na utajiri wako, na wewe uwe tajiri. Anafurahiaga watu wake wakiwa tajiri. Sitaki kusema kama anasikia vibaya, haijaandikwa hivyo, watu wakiwa maskini, but anafurahiaga watu wake wakiwa tajiri. So let us go to Deuteronomy. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Tuone as we go on. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Inasema hivi: And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day.
Asifiwe. Hallelujah. Sometimes you read the word of God, unaona the power of God in it. And you shall remember the Lord your God. Hallelujah. Hebu tuangalie verse 17. Let us start 16. Hey. Who fed you in the wilderness with manna, which your fathers did not know, that he may humble you, and that he might test you to do you good in the end. Then you say in your heart, my power and the might of my hand have gained me this wealth. And you shall remember, verse 18, the Lord your God, for it is he who gives you power to give wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. That he may establish, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Who are our fathers? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuombe. Our Father and our God, we come before your presence in the name of Jesus Christ. We thank you for your word. We thank you, Lord God, for the reason of coming to this place. We thank you for your presence. We exalt you, Lord God. We thank you because you have made us. You have established us, O Lord God. We thank you because you have given us strength and power. You have given us dominion. You have given us wealth. You have made us to be strong. You make our cups to overflow. You have given us provision. You have made us to be winners. As we share this word, release your power of hearing and understanding, that we will understand the depth, the height, the length, oh yes, of this word, that we will be able to be established and to walk according to your ways, to speak what is required of us, to be able to declare your word without fear. Let your power rest upon us as we continue. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Bwana asifiwe. Ni nani mababa zetu hapa? Kulingana na hii neno, ni nani mababa zetu? If you check, you find the promise. The promise ilikuwa kwa Ibrahim, ikaenda kwa Isaac, ikaenda kwa nani? Kwa Jacob. Hallelujah. Now, hawa watu wako hapa, wanaambiwa watakuwa matajiri, na wanaambiwa wakiingia the promised land watapata mashamba ambayo ni ya bure, mali na all manner of wealth ambazo ni za bure. Na wanaambiwa wakipata hivyo wasifikiri ni nguvu zao. That is not the direction I want to say. But it was a covenant that Ibrahim akamultiply. Bwana asifiwe. It's a covenant at his age. Alikuwa mtu ambaye ako na mali. Tukiangalia Isaac, Isaac anapanda wakati ambapo hakuna mvua na anapata, anakuwa ana excel mpaka watu wanasema huyu mtu anaendelea tu, anaendelea tu. Yet ukiangalia kazi ile alikuwa ati anafanya ni blessings tu na kusimama na promise ya nani? Ya baba yake. Isaac blesses Jacob. Bwana.
Interested na mali. And it's not because we beg ndio tunapata. And that is the biggest problem ile tuko nayo wokovu. When we go before God, we go tukiwa ni kubeg, tunabeg. Hallelujah. Lakini God is giving us provision na mali for a reason. Ndio ufalme wake uendelee. Ufalme wake, the purpose ya mali ni ufalme wake uendelee. Sana sana ukiangalia interest ile, unaona watu wakiwa na mali wanakuwa nayo ni interest yao, na hiyo interest ya wewe, interest yako, Bwana asifiwe, hiyo ndio kwanza inafanya uwe hutaendelea na hiyo mali. You find watu wakipata mali, Bwana asifiwe. Watu wakipata mali, it's like immediately wakipata mali, peace goes away. There are people who have sleepless nights. Now, you know when I say watu wakipata mali, hallelujah, unaweza fikiri ni mtu mwingine nasema. Nasema wewe. Sisemi mtu wako mbali. Don't think ni mtu wako mbali. Think of yourself. Hey. Ukiwa na 10,000 kwa nyumba, 10,000 kwa nyumba, 10,000. 10,000 si pesa mingi. Pengine ni mingi kwa watu wengine, 10,000 si pesa mingi. Lakini kuna watu pahali hiyo 10,000 iko ndipo watalala, watailalia. Watailalia ndio isitoroke. Unaona huyo mtu ako namna gani kwa hiyo pesa? Anaishikilia, anaihold. Ngoja tuendelee tena, tuseme 50,000. Bwana asifiwe. 50,000 kwa nyumba yako, kukikuja kusakwa tu kwa nyumba, kunaweza patikana 50,000. Kwa hivyo hiyo mafikira uko nayo tayari, 50,000 uko nayo hapa, na watu wakifanya nini? Na watu wakikuja, wengine wanaamuka usiku kuiondoa pahali walikuwa wameficha. Muhoro ndio wafiche pahali kwingine. Na ni usiku tu, hata unajua kama sisi tulikuwa tunatembea usiku, siku hizi si ati hatutembei usiku, lakini wakati tulikuwa tunatumia miguu tutembea usiku, nilikuwa ninasema, nilikuwa na rule moja mgoro, nikitembea usiku yule ati ninafikiria ananiona, kwani ako na macho wapi? Si ako na macho kama hii yangu? Kwa hivyo wataona mpaka wapi? Pahali mimi ninaweza muona. Sio ni principle mzuri? Kwa hivyo wakati ataniona nitamuona kwa sababu hatumii macho ingine isipokuwa macho ya mtu. Now, ukiwa wewe umelala, huyu umechange pesa kutoka pale, umetoa kutoka pale ulikuwa umeficha, unaona kama wakiingia wataipata, wanaiweka pahali kwingine. Why? Bwana asifiwe. Because of the way pesa hiyo iko kwa roho yako. It is inside you. That is why. So that money imekushika. Wewe ni mtumwa wa utajiri wako. Lakini ukiangalia the manner and the way our fathers walipata mali, Bwana asifiwe. Ni sisi hapa tu tunaimba wimbo, tunasema Ibrahimu akiambata agatũre kĩrĩma-inĩ, nake Loti tunaanza na Loti. Loti tunasema alienda wapi?
Ibrahim. That is one. Ibrahim alipata mali namna gani? Kunyenyekea na kuwa mtu ambaye anajua Mungu. Is that not true? Wakati aliambiwa umetufanyia kazi nzuri sana Ibrahim, wewe tupatie watu wetu na upatie watu wetu pesa, lakini fanya hivi, chukua mali ile na upatie watu wetu pesa, lakini fanya hivi, chukua mali rwa kĩratũ, niĩ ndikwenda, ndũkanoige nĩ watũmire njĩke atĩa. Linganisha wewe mwenyewe na hata watu wa leo uone pesa ikitokea hapo, hawataki kujua inatoka wapi. Wanapanga laini, wanatafuta, hawajui imetoka wapi, wanapanga laini tu wapewe. They don't know kama hii ni vitu ya kuwafunga. Tuache Ibrahim, sina time kubwa sana, tuende kwa Isaac. Bwana asifiwe. How did Isaac get his wealth? Wakati kiangazi kilitokea, Bwana asifiwe, alipata utajiri wake namna gani? Alienda kuomba, akaambiwa usiondoke hapo. Bwana asifiwe. Akafanya nini? Akapanda. The word of God says akapanda, na kile alipanda kikaongezeka hundredfold. Bwana asifiwe. Haya, akachimba visima vile zilikuwa za baba yake. Wale walikuwa watu wa area wakamkujia, wakamwambia hii kisima ni yetu. My friend, observe people who trust God and people who do not trust God. The wealth, the worldly wealth and the covenant wealth. Uangalie vizuri sana. Alisema nini? Aliwaambia, hata hakuongea nao, akaenda tena akachimbe nini? Kisima kingine, akachimba kingine. Wakakuja wakasema hii kisima ni yetu. Akawaachilia tu, akaenda mbele akachimba ingine. Utaenda usikie majina ile alikuwa anaziita. The covenant wealth is achieved by trusting God. Bwana asifiwe. Na sio kushikilia. By giving when it is covenant. Na sio kunyang'anya. Bwana asifiwe. Sio kunyang'anya. Worldly wealth ndio hiyo inafanya mtu asilale. Ndio hiyo unaona itaisha. Ndio hiyo which is achieved using worry and pride. The covenant wealth ndio hiyo. Mking'ang'ana na mtu unamwangalia unasema, ha, wewe unaona tayari we uheanaga indo, he, reke tuone. Wewe unaangalia, unaachilia because you trust God. But you have to seek God. Kuna wakati Mungu atakwambia kimbizana. Kuna wakati Mungu atakwambia wachana. But past person that must lazima akuonyeshe na akwambie ni Mungu. It has peace. It brings joy. Inaongezeka. It multiplies. Covenant money. Ingine, the thinking is itaisha.
And so ifungie na njia zote. When God blesses you, Bwana asifiwe. When God blesses you, Proverbs chapter 10, Proverbs chapter 10, I'm saying not, in fact, ninasema when, badala ya kusema God blesses you, because it's not when. Bwana asifiwe. Because umebarikiwa. Si ati kuna wakati utafika ubarikiwe. Umebarikiwa ukiwa uko kwa sheria ya Bwana. Proverbs chapter 10 verse 22 inatuambia, the blessings of the Lord makes one rich and he adds no sorrow with it. Bwana asifiwe. Ebu jiambie, na hizi I may not, ninaweza kosa kukuambia uwe unaongea nyuma yangu. Bwana asifiwe. Lakini na ndio unaona ninasema asubuhi kama hii tumekuwa hapa tukiomba. Hallelujah. Tunafikiria kuomba, na that's why unakuta watu ni wachache sana wanakuja kuomba. Hallelujah. Kwa sababu watu wanafikiria kuomba ni kukunja uso, kulialia, kupiga makelele, sijui nini nini nini, na hiyo kitu inawaopesha. But I want to tell you, kuomba, change your attitude about kuomba. Kuomba ni kunena. And the highest level ya kujinenea ni wewe kunena. Bwana asifiwe. Ni wewe kunena. Usifikiri anything itakuja kwa roho yako. Ikiwa itakuja ukiwa umesema hii ni mambo ya kusema baraka za Bwana, haleluya, haziongezi. Baraka za Bwana haziongezi nini? Uchungu. Na uko kwa kona ile, uko kwa kona ile. Baraka za Bwana haziongezi uchungu. Because that word must sink in you. Kwa sababu mtu wa kwanza wewe yule anakukosea. Haleluya. Wewe unaona mtu yule wa kwanza kukukosea ni Mungu, kwa sababu hakuna kitu anakupatia. Sasa utaanza kujiuliza, na hii neno nilishauti nikiwa ninaenda, baraka za Bwana haziongezi uchungu, na huu uchungu unatoka wapi? So you start interrogating yourself. Unajua tunasema, na ninataka kusema hapa, hii si wokovu ya wengine kushika. Si umesikia tukiambiwa na mhubiri hapa? Haleluya. Na kwenda nyumbani na kukaa. Tunatengeneza Timothy, Matimothy. Tunatengeneza wewe uende unenee mambo yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si umeona? God gives me power to make wealth. Ngai niwe uheaga hinya wa guthondeka utonga. Lazima ujinenee hiyo Bwana, kwa sababu umezoea kuona utonga rĩngĩ ta umaga moko-inĩ maku, na nĩkĩo ũrokaga na ũgatinda na kũroka nĩ kwega na gũtinda wĩra-inĩ. Bwana asifiwe. No nĩ wega wĩũrie atĩrĩ, kĩrĩa kĩroka rĩ, kiugo kĩu kĩrathondeka atĩa? Kĩrĩa kĩroka moko-inĩ makwa rĩ, kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ, kĩrathondeka atĩa ũtonga? Then the other day nilijiuliza, tukikaa tukiomba na tukisimama na tukiwa kila pahali, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Kuna wakati umeomba ukiuliza Mungu ni nani utasaidia. I was asked in my spirit like that. Leo ni nani nitasaidia? Kwa sababu siku inaendelea tu, ni nani ninasaidia? Ni nani ninasaidia?
Kwa sababu the word of God says, give and it shall be given unto you. Ni nani utapea? Ama siku yote ni nani atanipatia? Ni nani atanipatia? Ni nani hata sitaki kurepeat beyond there. Ngoja niendelee pande ile niliambiwa na Mungu. Ni nani nitapea? Ni nani nitapea? Bwana asifiwe. Ninaangalia nikiwa ninaelekea, haleluya. Ni nani nitapea? Even before they talk. Even before they talk. Hallelujah. Napea. Even before wafungue mdomo hivi waseme hegereria he, nimewapatia. Ni wakati gani Mungu atakuwa amekutuma uende ukabariki watu? Ikiwa wewe huulizagi ni nani utabariki, wewe unatakiwa uwe ubarikiwe. Muhe, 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 muhe. Wewe uragia ri niki ungiheana? Inaenda from morning to evening. Na ikiwa Mungu atakupatia kwa sababu umepeana, ni nini umepeana? So it is good to ask yourself, ni nani nitapea? Kikombe ya maji, a fruit which I am sharing, something. Mungu ataanza kukufungua kwa hii mapato ile ninapata, ni gani ninaweza peana? Si ndio? Because the one you ask God utapea nani, hiyo hey, kwanza hiyo ataibariki ile hujaona. So it's good to shout to yourself. Unasema Ngai niwe utumaga ngĩe na ũtonga. Na ndũgakinyio hau, ũrorererie wone kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩngĩ tũkinyagio hau nĩguo covenant ya Ngai ĩtuĩke ya kũhinga. We are also covenant makers. Nĩ ithuĩ tũrahingia ciĩranĩro cia Ngai gũkũ. Mũmbi ameanza na kusema mimi nikiongea hapa, si ndio? Ha? Sasa Paul alikuwa anafanya nini? Paul ni baba ya Timothy. Na kwa hapa imesemekana so that Mungu ndio anatupatia pesa, ndio mababa zetu. So baba ya Timothy ni Paul. Bwana asifiwe. Timothy akisoma ataongeza baba yake kwa pale. Aanze kusoma vile Paul alikuwa anaishi. Na aone the way he was trusting God. So we say to ourselves, because there's no other way. We have to talk to ourselves. The blessings of the Lord addeth no sorrow. And so, hii mali si ya kugrab. Proverbs chapter 10 verse 22. The blessings of the Lord added no sorrow. It's not God akikubariki, he doesn't manipulate you. Da guthothanagia. Na ndakoragwo akĩranĩra ũndũ atoĩ. Bwana asifiwe. So surrender. Surrender. Ndũgecirie waruci mbeca nĩ gĩkuũ. No. It's not. Bwana asifiwe. It's not signed death. Tulikuwa na Jimmy na Mobi jana. Ni nani alisemekana? Tajiri moja alikuwa na mali kule Mathare. Tajiri wakati Jaruo walikataa kulipa nyumba, alianza namna gani? Na kuhara. Nikamuumiria mimi, nikaumumiria yule alikuwa anatupatia story. Nikasema halafu akapona.
Hao waliachwa wakicheka. Hakupona, alikufa. Sasa alikufa kwa nini? Kwa sababu maisha yake ilikuwa wapi? Get your memory back. Hallelujah. Remember. Kumbuka. Hallelujah. Hiyo wameiba. Bwana asifiwe. Ni Mungu alikuwa amekupatia. Hawajaiba Mungu. Wangeiba Mungu ungesema ni uguo, ni twathira. But God is still there. Wamekuibia lakini God is still there. Utapata ingine and you have peace. Because what God gives you adds no sorrow. What devil gives you, hallelujah, inaongeza uchungu. Nimefanya serikali na I want to assure you, tuko na nyinyi hapa 2028, 2029, makesi ile watu wanaiba watakuwa nayo. Hallelujah. Watashikwa, watafungwa, watalia. Bwana asifiwe. Wanafikiri they are immune. Wiki hii imeisha. Wiki hii imeisha. Nilikuwa na story ya kazi ile nilikuwa nafanya wapi? Ofisi. Unajua wakipigwa simu wakiambiwa ati na fulani fanya, wanafikiri huyo ndio sheria, watafungwa. Mali ya hii dunia ile unapewa na shetani iko na uchungu. Utaiangalia, utatoroka kwako, utajificha. That is the wealth of this world. The wealth of God addeth no sorrow. It addeth no sorrow. It's sweet. So commit your wealth. Ikiwa umeingia hapo, uko kwa mashida, uko na wealth ambayo umetoka kwa shetani, ipeleke mbele ya Bwana. Useme unajua njia ile nilipitia ndio nipate hii. God give me peace. Ninasikia kilio cha yule tuligonga tukampiga, akasema mnajuragirwo mbeca, mnaniua tu kwa sababu ya pesa. Hiyo sauti bado inawika. Tugikanina tugituma kainuke. Hiyo sauti peleka mbele ya Bwana. You repent. Bwana asifiwe. So wealth gotten. Na Mungu ako na shughuli ya kupatia watu. 2 Corinthians 9:8. Ako na shughuli. Na I want to emphasize that. Kwa sababu sijui watu walichukia Mungu wapi. Wanaona shetani tu ndio anaweza patia watu vitu. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Verse 8. And God is able. Okay. Ngoja tuanze 6. Hiyo ninajua watu wamememorize sana. But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly. And he who sows bountifully will also reap bountifully.
So let each one give as he purposes in his heart. Reke ũrĩa ũraheana aheane kũringana na ũrĩa abangĩte ngoro-inĩ yake, no ti akĩnegenaga kana akĩonaga nĩ athing'ĩrĩrio nĩ mabataro marĩa marerwo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ndongerera or of necessity, for God loves a cheerful giver. Verse 8. And God is able, and God is able, na Ngai nĩ ahotaga gũtũma nĩ wega wega ũiyũrĩre kũrĩ we, na nĩguo ũkoragwo na wĩnacio na wĩna nyingĩ, wĩnacio na wĩna nyingĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩguo ũhote kũruta wĩra ũheanage wĩra-inĩ wa kĩ? Wa Ngai. Reke thome na Gĩthũngũ. And God is able to make all grace abound towards you, that you, unaona, towards you, unaona vile ana emphasize towards you, yes. Alafu anasema that you, na nĩguo we may have abundance for every no, that, okay, that you always having, hey, irerwo you always having. Bwana asifiwe. Hallelujah. I'm just thinking, Jimmy, is this real? Ati kwĩ hĩndĩ area ĩmwe yaku, rĩu tũtige ciothe tondũ irerwo ciothe i area ĩmwe yaku yanako nĩ iyũrĩrĩire. Unaona kile ninasema? Nĩ iyũrĩrĩire. Area nĩ iyũrĩrĩire. Na ndio nimemuuliza swali hapa, because utajua area imeiyũrĩrĩra, ukamenya area nĩ iyũrĩrĩire angĩkorwo nĩ ũragia ũngĩka atĩa na kĩndũ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩguo ũteithie. Bwana asifiwe. Tondu as of now, na vile watu wanafikiria, hakuna mtu anaonaga ako na kitu. Hiyo ni Wanjiru tiga gũtheka. Gũtirĩ mũndũ wonaga arĩ kĩndũ. No haha harerwo atĩa? Anasema vizuri sana that you always having all sufficiency. Yani wewe kwa hiyo kitu uhitaji sana, imejaa hapo. Ngoraga mapapai ma nyina wa Njogu, mapapai ameenda kutafuta leo asubuhi, ameenda kutafuta kung'oa. Nikaangalia ile iko kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na nĩ aramenya ũguo mababai marĩa me nyũmba, na nĩ egũthiĩte kũgĩra mangĩ, no igua nĩ egũthiĩte kũringa marĩa me kũrĩa. Bwana asifiwe. Ndoiga ndikũrĩa ibabaĩ, ndeĩra onake ndanarĩa, no me hau, no igua na mangĩ me mĩtĩ igũ nĩmo athire aringa aringa, no iga marĩa aringa ũmũthĩ rĩ, moka magwa, moka matũkĩte, akĩmoya maigoha. Rĩu rĩ gature kaiyũrĩte mababaĩ. All sufficiency. We ndararĩa, niĩ ona niĩ ndirarĩa. Unanielewa? Kwa hiyo mapapai, we are all sufficient. Tukitaka kukula tatu, tukitaka kukula ile mehau. Now unielewe, kwa area zote za maisha Inatakiwa ukienda unaangalia bank urakora ureuria atiriri, ĩ rĩu ici nacio ngũhũthĩra atĩa, ngũhũthĩra atĩa? Na nĩkĩo ndoiga ũrĩa wanjie kũragia nũ ngũrathima. Wakati David alikalia kiti, he is among our fathers. Hallelujah. Wakati David alikalia kiti, akawa amegashira, amekalia kiti vizuri, akajiuliza, he, ni nani wa familia ya Saul ninaweza bariki? Akakumbuka walikuwa wameagana na nani? Na Jonathan. Bwana asifiwe. So in all this, all sufficiency. Now, let me tell you, hii all sufficiency, unaona vile mumestuka. Nikaona wengine wananong'onezania mambo ya mababai. O mara ndagweta rĩu haha. Mwathani agocwo, manjia kwĩrana ũguo. Ndiũĩ merana atĩa. No ndĩrakĩona. Ndũĩ ndĩramuona nĩ ndĩ haha mbere. Ndiũĩ kana mũkwaragia wa mababai, kana mũkwaragia wa kĩ. No ndĩ haha mbere nĩ ndĩrona ũrĩa mũreka. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe na matiũkaga ũguo o ũguo. Mokaga na kuga atĩrĩrĩ, mimi nimebarikiwa. Atĩ grace ya Ngai nĩ njiyũrĩrĩire, na nĩ kuga itarĩ iraiyũra. Bwana asifiwe. Citarĩ iroka, citarĩ irakinya, unasema grace ya Ngai nĩ njiyũrĩrĩire, niĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai atahete. Na nĩyo Psalms aroiga atĩa? The Lord is my shepherd, I shall not want. Yani nimekula nyasi vizuri, hata ninalala kwa nyasi. Mbũri icio cirarĩa igacoka igakoma nyeki-inĩ ĩyo. Ciathiĩ kũhũrwo akoiga atĩrĩrĩ, ici itirenda. Citirenda kũrĩa tondũ nĩ ho. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Ũroiga niĩ ndĩ mũrathime, ndĩ mũhere, ndĩ mũhe, ndĩ mũiyũrĩrĩrie, gĩkombe gĩakwa, my cup runs over. Uga ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maraigua, uga ũguo hĩndĩ ĩrĩa we ũraigua, uga ũguo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũraigua. Talk to yourself. Now, all sufficient for what? Nĩguo ũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa mwega. Wĩra ũrĩa mwega nĩ wa Ngai. There are needy people. Na merirwo matigathira. Oigire niĩ nĩ ndĩrathiĩ, athĩni mũgũkorwo mũrĩ onao o hĩndĩ cio. Andũ arĩa mabatarĩte, andũ arĩa mabatarĩte gũteithio, gũthiĩ kũmũnyitĩrĩra matikaga, gũthiĩ kũmũrorereria, kũheana. That is the reason. Now, all sufficiency in all works. Bwana asifiwe. You are the channel the Lord is expecting. Now, wĩtĩkio, Mwathani agocwo. Wĩtĩkio nĩguo gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Hallelujah. Twĩkũ? Twĩkũ? Bwana asifiwe. Wĩtĩkio nĩguo gũtũma, no ti nganja. James aroiga atĩa? Hallelujah. James aroiga faith without works. James nĩguo aroiga. Wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. James aroiga 2:17, acting on the promises. Ciĩko iria mũno cibataranĩtie nĩ gũkorwo ũkĩdeclare na ũkĩdecree, ũkoiga niĩ ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũhotani, God has given me. He is my giver. No ũndũ ũyũ no kwagĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ ũmwethaga na kinyi na kĩo amwagaga. Hebrews 11:6. Ũtarĩ na wĩtĩkio ndũngĩkenia Ngai. But without faith it is impossible to please God. The word of God says impossible. Bwana asifiwe. Na rĩu hau no harakĩoneka ta he haritũ. It is impossible to please God. For he that comes before God. Tondũ ũrĩa ũkaga mbere ya Ngai, yule anakujaga mbele ya Bwana, lazima amini ati yako na ni riwada. Hallelujah. He is a rewarder of them that diligently seek him. Amini Bwana na mdomo wako uwe unasema, I don't want to leave your mouth out. God is a rewarder, he is not a joker. Ngai ti mũherithania na ti ithako akoragwo narĩo. Arĩa mathiaga mbere yake nĩ amaheaga. Ti itherũ akoragwo narĩo. He is a promise keeper. Koguo faith is the condition here. Na faith yũkaga na kumbũra. Kwĩra Mark 11:23 to 24. For verily I say unto you that whosoever shall say to this mountain. Na ndĩrakwĩra na ngakwĩra rĩngĩ na ngakwĩra rĩngĩ, ũrĩa ũkera kĩrĩma kĩrĩa nĩ Jesu, ona ndacokeria maita maingĩ. Oigire ũrĩa ũkera kĩrĩma kĩrĩa kiume hau gĩthiĩ iria-inĩ, ũndũ ũrĩa aroiga. Kwa hivyo ni nini inatukura? Kukosa kusema. Unaweza omba, unaweza omba. Bwana asifiwe. Uombe, lakini hujasema ni nini unaomba. Andũ aingĩ mangĩthiĩ kũriũkia Lazarus, mangĩra macaika mũndũ agathiĩ nginya kũrĩa agacoka na kũrĩa kũngĩ, agacoka ũguo, agacoka ũguo. No Jesu Kristo oigire atĩa? Lazarus, come forth. Thirĩ, ehera gwakwa. Thĩna, ehera. Whatever he says, says. Whatever he says. I decree thĩna ndũgũkorwo gwakwa. Ruo rũtigũkorwo rwĩ my portion. Nĩ ũranjigua ruo? Hera. Gũkũ gwakwa ti gwaku. Gwakwa gũtirĩ andũ tawe we. Gũtirĩ maruo ta mau. Thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ. We are in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. Galatians 3:29. And if ye be in Christ Jesus, hallelujah, you are heirs of Abraham. We are the seed of Abraham. Mwathani agocwo. Reke morie ka ũraria atĩa rĩu. Ũguo nĩguo ũraria. Ibrahimu ũndũ warĩ wa wĩtĩkio ũguo, gatũũrũ ka wĩtĩkio wake. Okay, in the book of Romans chapter 4 verse 17. Tondũ Ibrahimu etĩkirie Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta marĩ kĩ? Wewe wa rũruka rũrĩkũ? Wĩ wa Ngai ũcio. Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta marĩ ho, kana marĩa marĩ ho. No, marĩa matarĩ ho ta marĩ ho. Gwĩta maũndũ, gwĩta maũndũ, gwĩta maũndũ, noguo twĩtaga maũndũ. Ũmũthĩ ũngĩkorwo ngui yaku kana nyau yaku, ngui mũno, andũ arĩa makoragwo na ngui, ũngĩkorwo ngui yaku ndĩ hakuhĩ, umaga nja ũgeka atĩa?
Tommy, Tommy, Shiba, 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 weko Shiba nĩ ũkoragwo ũkĩmĩona, nĩ ũkoragwo ũkĩmĩona, nĩ ibatithĩtio marĩtwa mangĩ, ndũ ithuĩ twaciĩtaga Shiba. Tommy, Tommy, Tommy nĩ ũramĩona? Hĩndĩ ya Tommy ĩ hau rĩ, nĩ ũmĩtaga? Wahota gũtinda ũkiuga Tommy, Tommy, nĩ mũtũing'o wayo ũgũkorwo ũkĩnogia, tondũ hĩndĩ ĩyo ũroria atĩrĩrĩ, kaĩ ataranyona ni mimi Tommy, kaĩ ena Tommy ũngĩ. Bwana asifiwe. No nĩ tondũ tũtiĩtĩkĩtie kĩrĩa tũretia atĩ kĩho. Ngui yaku ndũĩ nĩ ũmenyaga nĩ gũthiĩ thirĩ. Ĩni, nĩkĩo ũmĩtaga. Ndũramenya atĩ ngoma nĩ akũi, na nĩkĩo kĩratũma kĩrĩa wairwo rĩ gĩtie. Wahota gwĩta Tommy, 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 Simba, Simba, Simba araringirwo nĩ ngari na harĩa tiguo wathiĩ nĩguo kĩroko ũgakora wũi Simba wakwa nĩ araringirwo nĩ nga. Andũ aingĩ meciragia indo iria Ngai eranĩire ciaringirwo na kũu nĩ ngari tene, ng'ombe cianyu ciaringirwo igĩkuĩra na kũu. Koguo wona twakwĩra ciĩtie, ugaga atĩrĩrĩ, cikuma kũ, cikuma kũ? Ndĩrakwĩra wĩrĩirwo nĩ Ngai ciĩho. Tetia. Ibrahim, the father of faith, he called. Na agĩcoka agĩtwo nĩ arĩa angĩ, akiuga we mũkũrũ, ona ndamwĩtire mũkũrũ, we mbĩrĩ yakwa kuma ũmũthĩ ũnjĩtage ũ ithe wa ndũrĩrĩ, na niĩ ndĩgwĩtaga nyina wa rũrĩrĩ. Nĩ ũranjigua? Sara agĩtheka o rĩngĩ tondũ arĩ mũtheki mũno. Bwana asifiwe. Haya, makĩanjia thabarĩ, makĩnyitanĩra na gwĩta, makĩnyitanĩra na Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta marĩ ho. Ona nduma ndoigaga nĩ ũramenya ũrĩa kwĩna nduma, nĩ ũramenya ũrĩa kwĩna thĩna, mũhunjia nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra we, thĩna ũrĩa wĩ gwakwa. Ona ndikwenda kũ emphasize mũno tondũ ndikwenda kũingĩrwo nĩ ngoma ĩyo ya kũnyita atĩ thĩna ũrĩa wĩ gwakwa, ũtonga ũrĩa wĩ gwakwa. Hallelujah. Ũtonga ũrĩa wĩ gwakwa. Because the vibrations, the word, Mungu ana maraika magoka rũgamai, araika magoka, araika marespondaga kũrĩ ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. They minister to you kiugo kĩrĩa wĩkĩte atĩa, ũrekereirie kĩa Ngai. Tiga gũtinda ũkiuga ũrĩa mekuga, maheage ngerekano ĩyo. Ngũkũ itirĩ marĩtwa na itiguaga mũno, mere ũhoro wa tũgui. Haleluya. Tũgui nĩtuo tũĩkaine mũno. Ona mbũri itiguaga mũno, no ng'ombe kaĩ nĩciguaga ĩ, ĩtagwo atĩa? Ng'ombe kũrĩ ĩtagwo nyameni. Nyameni, nyameni, ũkona yeka ĩgeka ũguo. No ng'ombe itiũraga mũno. Haleluya. Ngui nĩcio cimenjerete gwĩka atĩa? Kũũra. Ũkaigua mũndũ oiga atĩrĩ, nginya ĩka ĩno nayo. Kwanza ingĩ ciakona mũrukĩ na kũu, rĩu itinda ĩgĩkĩũrũra. Rĩu nake Simba, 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 Simba. Kamenya Simba nĩ areterwo irio. Agoka ateng'erete, agoka. Rĩu rĩ, Simba yaku, that is mũgũnda waku, ngari yaku, school fees, na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Ũgĩta Simba rĩ, nĩ ũconokaga? Na ndĩrĩ ĩroka. Ĩgacoka ĩgeka atĩa? Ĩta ngari yaku, ĩta ng'ombe, ĩta nyũmba, zite, zite. Nyũmba yakwa nĩ ĩkinyire rĩu. Nyũmba yakwa rĩu. Hallelujah. Call this money. Be Fred. Be Fred. Language ĩyo.